Ya Kenya sasa inashirikisha umma ili kupata maoni ambayo yatakayoongoza katika marekebisho ya sheria ya bodi hiyo ambayo iliwekwa mnamo mwaka 1958. Akizungumza katika kaunti ya Embu, mwenyekiti wa bodi ya maziwa nchini Genesis Mugo alisema kuwa sheria iliyopo haiambatani na katiba na muundo wa serikali ya kaunti.
Akizungumza baada ya kukusanya maoni huko Embu kutoka kwa wakulima wanaofanya kazi katika kaunti za Kirinyaga na Embu, Mugo alisema serikali inalenga kuongeza maradufu uzalishaji wa maziwa ili kuwasaidia wakulima kupata manufaa zaidi.
Of the president is to improve our productivity from 7 liters per cow per day to double that to 14 liters per cow per day. Secondly, we have a target as a dairy sector of exporting 1 billion liters. There's a lot of fights. I'm listening to people talking about getting some imports from the rest of the Europe to Kenya, fighting over small markets around. But I want to remind people, we have a market in Congo, 111 million people.
Kwingineko, mwenyekiti wa shirika la kitaifa la mafuta nchini Kiraitu Murungi amemtaka Rais William Ruto kuwekeza katika uzalishaji wa mafuta, akisema hilo ndilo suluhisho la mzozo tata wa madeni. Aidha, alipendekeza nchi kupata zaidi ya dola bilioni 8 kutoka kwa bonde la Lokichar ili kupunguza utegemezi wa misaada kutoka kwa mataifa ya nje.
For those who know the International Oil Corporation to come and partner with us, to be able to get these resources from the depths of the earth so that we can benefit our people. We are having a huge debt challenge. I think our friends from Ghana will understand because we seem to be facing the same problem. And I believe if we properly exploit the oil and gas, we can even solve the debt problems.
Hatimaye, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Siaya Cornel Rasanga ametoa rufaa kwa serikali kuunga mkono maendeleo ya maeneo ya watalii katika kaunti ya Siaya. Rasanga aliongeza kuwa licha ya kaunti hiyo kuwa na uwezo mkubwa wa utalii, juhudi za kuimarisha zimegonga mwamba na hivyo kukosa mapato kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa.
I have already approached some people. They are willing to come and invest on top of the hill. Okay? So it will definitely be a tourist attraction as a result of that, because a golf course will be accompanied with some settlement, right? Maybe it will be a settlement known as Audrey B, right? So that promotion of this tourism will be along that line.
Juliet Chepkoech, Look Up TV.